Woda, woda, yes. Hello, mambo ni aje wadau, habari za muda, na leo ninahitaji kushare na wewe kitu kingine. Nafikiri tumekuwa tukipambana kutafuta app mbalimbali ambazo zinaweza zikatuwezesha kutabiri zile tabiri sahihi. Na mi kazi yangu katika channel hii ni kushare na wewe baadhi ya application, lakini pia kushare na wewe baadhi ya tips mbalimbali ambazo zinahusiana na namna ya kushinda betting mbalimbali. Leo nina app moja ambayo kama ukiitumia kwa uangalifu inaweza ikakupa matokeo chanya. Kitu cha muhimu cha kuzingatia unapokuwa unafanya betting, hakikisha hautumii application moja. Hakikisha unatumia akili yako ukisaidiana na zile tabiri ambazo zinatolewa na app mbalimbali. Kwa mfano, hata ukiingia tu katika hapa Google ukaandika labda uandike today, tuseme today football, tuseme today football prediction. Yes, kwamba mechi za leo zinazotabiriwa leo. Hizi ni zile ambazo ziko open na nafikiri kila mtu anazifahamu hizi app mbalimbali. Mimi sio hizi ambazo nahitaji kuzisema leo. Unaona hizi mara nyingi zinakuwa zimeweka tabiri zake mapema kabisa. Sasa unapokutana na hizi mara nyingi waga sio za kweli. Unafikiri ukiona hata haya matokeo unaona mengi ni yametoa kweli, mengine ni uongo. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia ni kwamba hakikisha kwamba utumie application moja, lakini pia hakikisha kwamba wewe unahusisha akili yako katika kubashiri. Kwa sababu kinachotabiri hapa, kinachofanya kuchagua hizi ni kompyuta. Asilimia kubwa ni kompyuta ikishirikiana na watu. Na kompyuta yenyewe haijui kwamba timu ikoje, yenyewe ina deal na records, background, history ndio vitu ambavyo vinaangaliwa. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana wa kupoteza kwa maana ya kutumia hizi apps. Ila mimi kitu pekee ambacho nakushauri ni kwamba unapotaka kuweka mkeka wako, tumia hizi applications, tumia zile hizi applications ambazo zinaonyesha kwamba fulani atashinda, fulani atatoka 2-1 au nani, lakini pia tumia uzoefu wako. Jaribu kuangalia kuichambua timu yenyewe moja kwa moja kuliko kuweka tu draw, kuweka ngapi wakati si kweli. Sasa leo mimi nahitaji kushare na wewe application moja ambayo kimsingi hata mimi nimekuwa nikiangalia na nimeona inanifaa, kwa kukaa nayo mimi binafsi peke yangu bila kushare na wewe is not good. Kwa hiyo nimeamua nishare na wewe, na wewe jaribu kukaa kuichunguza. Inatoa timu chache, tano ngapi, ambazo kimsingi hizo timu ndizo zinawezesha watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Utaingia hapo utaandika inaitwa Free Soccer Tips. Inaitwa Free Soccer Tips EU. Inaitwa Free Soccer Tips EU. Inatoa, inaitwa ni, inasema ni VIP goldenbets.com, ambayo ukiangalia yenyewe na leo ni tarehe 24, lakini yenyewe imeshatengeneza mechi za tarehe 26, lakini ishatengeneza mechi za tarehe 25. Kwa kama leo tarehe 24 Bayer Leverkusen anakutana labda na huyo sijui nani, wameshaweka over ya 2.5, FNN atatoka boss team, Sassuolo na Sampdoria boss team, PSG atashinda. Kwa hii ukiangalia matokeo ya nanili tarehe 23, tarehe 22, kwa inatengeneza hivyo, right? Hii ni moja ya application moja nzuri ambayo kimsingi ni na yenyewe inahusika katika kutengeneza mikeka au kutengeneza zile yani kukupa wewe timu za kuangalia. Kwa hiyo ingia katika Google search hii Free Soccer Tips.eu, ambayo yenyewe inatoa timu 1, 2, 3, 4, almost 4 mara kadhaa, timu 4 4 ambazo kwa sehemu moja au nyingine watu wakizitumia vizuri zinaweza zikawapa matokeo. Na ndio maana mwanzo nikashauri kwamba uitumie hii, lakini tumia ufahamu wako, lakini pia tumia vile vile na app nyingine kujihakikishia zaidi. Ifuatilie timu kujua historia yake, kisha weka mkeka ili usiwe mtu wa kupoteza pesa zako kila siku. At least kwa wiki kila mara mbili mara ngapi is good, kuliko kila wiki mtu hana hata background, yani hana kumbukumbu alikula lini. It's not good. Kwa hiyo nimeamua kushare na wewe tips ambayo tunazungumzia hii hapo, mojawapo inayoitwa freesoccertips.eu. Hii ni moja ya application nzuri ambayo kama ukiitumia vizuri inaweza ikakusogeza. Kuna mikeka ya tarehe, ishaweka timu za tarehe 26, ishaweka timu za tarehe 25 za kesho. Kwa hiyo unaweza sometime ukafanya hivi, kama hauiamini sana, unaweza ukatengeneza mkeka ambao haulipii, yani unauacha una expire. Kwa mfano watu wanaotumia Mbet, Unaweza ukaweka mkeka uka expire, ukaja ukaangalia matokeo, je, matokeo yao yakoje? Unaweza ukaitesti kwa siku mara mbili mara tatu, ukaangalia trend yao. Sio unaweka siku ya kwanza unakuta zote ni nyekundu, siku ya pili nyekundu, hiyo inakuwa sio application tena. Kwa hiyo weka testi, ifanyie majaribio kuiona, je, inaendaje na matokeo yake yakoje. Ukiona inaweza ndani ya timu nne unapata, kwa mfano ndani ya timu nne inatoa matokeo, ndani ya timu tatu inatoa, basi unagundua kwamba kumbe katika hii kuna baadhi ya vitu ambavyo naweza nikavipata hapo. Kwa hiyo natumaini kwamba utakuwa utaitumia hii application na itakuwezesha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi ninachokuomba katika hii channel yetu ni kuombe tu usiache kusubscribe. Subscribe katika hii channel. Nitakuwa nina mara nyingi nimekuwa nikitoa mechi mbalimbali. Kwa mfano kama leo nimeshaweka mechi ambazo zimechezwa leo, tunasubiri matokeo, lakini pia kesho kuna kuwepo na mechi naweka kesho kutwa. Kwa hiyo ninakuwa natoa at least mechi tano ambazo wewe ukichagua mbili tatu pale unaweza ukajikuta unajishindia. Ni tofauti pia natoa hizi applications mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia kukupa wewe matokeo. Kama umeenjoy na hizi video na unahisi zinaweza zikakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, cha muhimu ni hicho tu, kusubscribe, lakini pia kubonyeza ile alama ya kengele hapo chini ili kwamba nitakapo upload tu video on time wewe unaipata na kuangalia ni kitu gani ambacho nimekizungumzia ambacho kinaweza kuwa faida kwako. Thanks for watching. Is me. Thank you.